Hey. Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Afternoon everyone. Nimechelewa kukuja hapa juu nimekuwa court kidogo, nikasema nimemaliza mapema, nikasema wacha nifike hapa nitoe udaku kidogo, na kitu ni tayari, I will remind you to do. Najua wengine bado wako na uzito kwenda kwa subscribe kwa ile channel nyingine, sijui uzito gani wako nayo at Global Phone Arena. Go and subscribe there, okay? Just go and subscribe there. Don't forget to subscribe, okay? Okay, my good fans, mimi wacha nikwambie, this message goes to everyone. The message goes to everyone. Wale wanatumika vibaya, wewe kubali tu tumike vibaya, lakini siku ya judgment hautaona ule yule alikuwa anakutumia. Yenye alikuwa anakutumia vibaya hutamuona. Hayuko saa hizo, hata jui, hata atakuruka. Manake hujazaliwa na yeye, mkutuka bila moja, lakini hujazaliwa na yeye. Atakuruka peacefully. Ndio wanga tunasemanga peaceful demonstration. Ikifika hiyo peaceful na tano huo, waraia wanaiba vitu za watu. The same way to Kibet. Kibet unatumika vibaya na OCPD and OCS. Saa hii hata uende uite jina ya OCS hapo, haitasaidika lolote. Wewe carry your own cross. Carry your own cross. Ulijigamba sana. You are unlearned. You are an unlearned police officer. Jibu zako ni jibu za cock. Inakaa kama jibu ya duck. Sana ile duck ya kwa maji. Jibu zako hazieleweki. They are not adding up. They are not, yani, they are not adding up at all. Now let me tell you, you are going to carry your cross. Leave alone wale walikuwa na kutumia vibaya. Si wewe ulikuwa umejigamba unaenda kutoa OCS pale aliwekwa, unawekea Elvis bangi, unawekea Tycoon bangi, unaua Obanda, unapanga kuua Fred, unapanga ku arrest Dave. Unatumika vibaya, ni wewe ni kijana mdogo, unafaa uangalie familia yako. Nataka hii video kufikie na ifikie kila mtu ambayo anatumika vibaya. Hata nyinyi magaidi, chuma chenu kiko motoni. Mali imefika inaenda kwa Citizen sasa, na inaenda kwa masikio ya president, our beloved President William Samoei Ruto. Hiyo jumbe lazima itamfikia. Na wewe mwanaita chorea, kae not chorea ni nini? Bravo. Hiyo area yako unanyanyasa binadamu, unashika binadamu wanakufanyia kazi, unadhani hapa na Israel mali slave alikuwa amewekwa. Hata watu wanafanya kwa jela, watu wako wewe hiyo authority, wewe just raia, umepata authority wapi ya kushika binadamu, unawanyanyasa, unawateka nyara, wanakufanyia kazi? Hiyo authority umepata wapi? Utajua hii Kenya iko na haki, utajua. I'm telling you Bravo, mali uko, hata wewe Charles, mali uko, chuma chenu kiko motoni, mutajua hamjui, mutajua hamjui. Hiyo area yenu. Leave alone now wananiambiaga, oh, endo usaidie Sida Dave. Mimi nakwambia you will be surprised. You will be surprised very soon. Ukiona security is something ambayo inafanywa chini chini, underground. Utaona tu security, unaona, umeona the kind of investigation the Dennis did. Umeona hiyo kind of investigation anafanya ambayo inamaanisha, mimi nasema hata saa hii mahali, ndio maana mimi nataka awanikwe, awanikwe kabisa. Huyo Bravo anikwe, lakini mambo ya investigation kutafuta Bravo hafai kuanikwa ama kufuata hizi case. Huyu jamaa huyu OCS, huyu Dennis huyu, wewe hauna ubaya, wewe si I can't blame you.
But I just blame who put you online to be seen everywhere. Sura yako iko everywhere sasa, utatafutwa. Utatafutwa na wale magaidi na wale waganga, na hii kesi itaenda hivyo ikuwa imebend tena. Lakini kitu inanifurahisha ya kwamba kumbe walichukua dhabihu. Oh, mlichukua mkadhani mumeweza. Hiyo dhabihu itakula nyinyi kivi yenu. And let me tell you. Oh, let me tell you something here ambayo kitu hamjui. Unajua hii case wanaanza na Kibet. Because Kibet now is confused element. He behave like a play group kid. Very confused. You need to know whom we are dealing with. Ni mtu ambaye ameshafanya investigation chini ya maji. Ameshafanya, amejua kila kitu ambayo kinaendelea. Usidhani ajui. Sasa answer your questions. Answer the questions ambao unapewa keenly. You'll remain there alone. Oh. Na wewe ukipelekwa court na full evidence, wewe kwisha. Kazi yako inaenda, wewe unaenda kwa jela. You are going to serve as an example. Hata wewe OCS mali huko, kaa ukijua you are the next. Now let me tell you. But hii nilikuwa nataka nikuje na kwa episode nyingine. What I want to say here for the last, this is my last point. I want to remind you, everyone, mali huko, usikubali hata bosi yako bali unafanya kazi akutumikie vibaya. Usikubali bosi yako akutumikie vibaya. Usikubali tu, usitumike vibaya. Utalia peke yako. Unaweza pata huyu bosi yako akona pesa, hey, hata shikwa wewe ndo unashikwa. Unakuta tena wewe umeshikwa, umeko ndani na yeye ndiye alikutuma, yeye ako nje. Be careful. Be careful. Don't forget to subscribe. Pa.